Nimeona kwamba nikueleze kitu kimoja ambacho kabla sijasahau, yamkini labda kabla hujaenda kulala au kabla mimi sijaenda kulala au kabla weekend hii hajaisha, nataka tu nikueleze mambo matatu ambayo yatakusaidia. Yamkini yatakusaidia wewe au rafiki yako wa karibu au mtu yeyote ambaye anapitia jambo fulani. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza siku ya leo, na ulitafakari sana kwa sababu ni jambo ambalo la muhimu sana kuweza kulifuata. Kitu ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba usiwazuie watu wanaoropoka mambo mabaya juu yako. Nitarudia tena, usimzuie mtu ambaye amekusudia kukuchafua au kuzungumza mambo mabaya juu yako au juu ya maisha yako au kwa juu ya kitu chochote ambacho unakifanya wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho uweze kuelewa, maana ni mambo ambayo wewe unaweza ukayafanya, yeye wala hajui chochote. Maana ni maisha ambayo yeye ataendelea kuzungumza kitu ambacho hakileti tija wala hakiwezi kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Ni maneno tu. Lakini huyo huyo mtu ameamua kuzungumza uchafu au kuchafua kwa jambo lolote lile. Wewe nyamaza kimya. Ujinga huo usiingiliane na ujinga wa huyo mtu ambaye anazungumza ujinga. Yaani usije ukaleta ujinga katika mambo ya yule mtu mjinga ukasapoti ujinga wake. Na ndo huyo huyo mtu ambaye atakuwa wa kwanza kuweza kushuhudia yale ambayo Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako. Oh, Mungu wangu, naomba unisikie hili neno vizuri. Naomba usikie vizuri kabisa. Huyo mtu aliamua kuzungumza ujinga na akaamua kuanza kuspread ujinga juu yako, achana naye, wala usimjibu, kwa sababu huyo huyo mtu ndiye atakuwa wa kwanza, au hao hao watu ndio watakuwa wa kwanza kushuhudia mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako. Wewe hautatangaza, wao watakuwa ndo mashahidi watakaotoa ushuhuda on your behalf. Biblia inasema kwamba waandaa meza mbele ya watesi wangu. Mungu ataandaa meza mbele ya watesi wako. Ataandaa meza mbele ya watesi. Wewe huna haja ya kuandaa, yeye ataandaa meza mbele ya watesi wako. Sasa naomba usikilize. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka nikuachie kabla hujaenda kazini au kabla hujaenda kwenye shughuli zako za kila siku, ili ikusaidie wakati mwingine usije ukaingia kwenye jambo ambalo likakuletea matatizo. Kuna mambo matatu. La kwanza ninachotaka kusema kwamba hebu zingatia na usimame na usemi wako ule ule, usije ukabadilisha. Zingatia na usimame na usemi wako ule ule, au zingatia usimame na kile ambacho unachokiamini, what you believe. Kwa sababu unachokiamini wewe, mwingine asije akakutwist. Wewe simama na kile ambacho unachokiamini, either juu ya your own dream, juu ya kitu ambacho umekiota unataka kukifanya. Simama na neno lile lile na Mungu atakwenda kukusaidia. Wanasema wazungu kwamba be steady, be steady first. Yani usiyumbe yumbe, be steady first. Usiyumbe yumbe, kwa sababu ukiyumba yumba unampa nafasi ya adui yako kuanza kukucheka na akijua kwamba tayari yamekushinda, yamekufika shingoni. Kitu cha pili nachotaka uweze kujua, tuende pamoja. Kitu cha pili, namba mbili, tafadhali don't miss this. Usiwe mwepesi sana wa kulipiza kisasi, au usiwe mwepesi sana wa kuretaliate, yani kuwa na mhemko unaposikia tu jambo limetokea. Hey, hapa na pale, yani unaanza kuwa na mhemko haraka sana kuanza kuretaliate, au haraka sana kuanza kumjibu yule mtu ambaye hakutakiwa hata kujibiwa. Ulitakiwa tu wewe ukae kimya tu, acha mambo kama vile nilikueleza mwanzo pale mwanzoni kwamba wewe usihangaike na mjinga ambaye anazungumza ujinga juu ya maisha yako. Usihangaike naye. Alafu hilo ni swala la pili. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukasikia tu kwamba bwana, oh, kanisema na tayari umeshaamka. Tulia, tulia, tulia. Sio wakati wake wa kuanza kuretaliate au kuanza kumrudishia maneno, kumnani hivi na hivi, kuna kuanza kuwasema na nini. Hapana, hebu tulia, tulia. Na kusihi na kudokezea hii itakusaidia. Iwe siri hii Hahitaji huyo adui yako au mtu anayekutakia mabaya asikie. Kwa sababu unajua kwenye sayansi ya wanyama wanasemaje? Sayansi wa wanyama wanasema kwamba, hao wanasayansi wanasema kwamba in the animal there is something that called fight and flight response. Fight or flight response. Yani mnyama, wanasayansi wanasema kwamba ana kawaida ya kupigana au kurudisha kisasi au kupigana wakati anapokuwa amekuwa cornered, yani yuko kwenye kibano. Vinginevyo wanasema kwamba they always be intended to fight or flight, yani wako tayari wanyama kupigana, yani kulipiza kama mnyama huyo amewekwa kwenye kibano, yani kwenye kona fulani, yani umemshtukiza huyu mnyama na akagundua kwamba kuna mtu alikuwa anamuinda, halafu huyo mtu tayari ameshamwataki tayari. Hapo huyo mnyama huwa yuko kawaida ya kuweza kupigana au kuataki, kumwataki huyo mtu au kuataki kitu chochote ambacho kinachotaka kumuumiza. Lakini wanasema kwamba they always flee, they always fly, they always, yani kila wana intend, wana kawaida ya kukimbia. Akikugundua kwamba unamtafuta huyo mnyama, msikilize hii habari ya mnyama huyo. Mnyama au nani yoyote yule, awe nyoka awe simba awe kitu chochote au watu au wanyama fulani fulani wakali wakali au mnyama yoyote yule ambaye sio mkali, akigundua kwamba unamuinda na unataka kumuumiza na akakuona bado hujamfikia kwenye target yako, huwa na kawaida ya kukimbia. Basi ni kukimbia, yaani ni kujiondoa kabisa. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba kuna kipindi bwana, unajua is better to walk away. Walk away. You don't need to. It's not a time to fight. It is not a time to fight. Sio wakati wa kufight. Kwa hiyo ndo kawaida hiyo, ukiona kweli yes you have been cornered, yani umewekwa kwenye kibano, umeshazingirwa, of course you have to protect yourself. Protect yourself, fight back. Lakini kama ulishamgundua, forget about it, kimbia. La tatu, jambo la tatu, endelea kufanya kila ambacho unaamini kuendelea kukifanya. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Continue to serve the Lord. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtumikia Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unampatia Mungu chance ya kufight on your behalf. Nimekuachia neno hili likusaidie, na nadhani kwamba utabarikiwa kwa maneno haya. Jitahidi kurudia Mungu vile vile. Mungu akubariki sana, nikutakie tu siku njema na weekend njema. Tukutane wakati mwingine tena. Naitwa John Kazilo kutoka Atlanta, Georgia. Umebarikiwa sana rafiki yangu, endelea, naomba usimame katika hilo, share na mtu mwingine ukiona kwamba hili limekubariki, na uwe na wakati mzuri. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.